Mara yangu ya kwanza kuja hapa Nairobi ilikuwa mwaka 2000. Unajua mimi ni mzaliwa wa mashambani huko Busia Funyula. Sasa changamoto kubwa kwangu ilikuwa kujua mahali nipo. Unajua na mimi ni mfupi. Sasa kila mahali nilikuwa naenda, kwanza naangalia afya center iko wapi. Ukienda mahali unaangalia sasa kutoka hapa afya center ndo ile. Sasa nikifika afya center hapo ndo sasa naanza kulocate ile campus yangu, compass naenda wapi ama natoka wapi. But Nairobi ilinifunza mambo mengi nikiingia. Kwanza niliibiwa hapa Nairobi vitu kadhaa sana. Alafu na ukiona mwanzo kuona wasichana warembo, kuja hapa kila mtu mrembo bana. Kumbe wale nilikuwa naona huko Western wale masigwembe, kuna wengine hapa. Nafikiri hiyo ndo tathmini yangu ya siku za kwanza hapa Nairobi. Lakini kwa mengi Nairobi imenifunza mambo mengi sana maisha, kuwa independent. Nairobi imenifunza kuwa mjanja. Unajua ujanja si ukora. Ujanja ni kuweza kuhimili changamoto za maisha. Nairobi imenifunza yote. Na tangu nije Nairobi nimekaa mpaka leo sijatoka tena. Ndio hiyo.